Bunge la Seneti linalenga kufanyia mabadiliko sheria ya kubanduliwa afisini kwa magavana pindi litakaporudilia vikao vyake.
To make devolution work, we must make threshold of impeachment a little bit harder, a little bit watertight, so that we seal up the loopholes that could be arising.
Kiambu Senator will be coming in with a bill on impeachment procedure.
Mswada huo kupitia seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa unalenga kugusia masuala mbalimbali ikiwemo iwapo gavana aliyebanduliwa afisini anafaa kuruhusiwa gombea tena, huku kamati ya seneti ya masuala ya ugatuzi ikitwika jukumu na nguvu zaidi ya kutatua mizozo inayoibuka katika serikali za ugatuzi kabla mizozo hiyo kufika katika bunge la seneti.
Sisi kama wale ambao tulisimamia ile impeachment process ya seneta wa Meru tumepewa nafasi na seneti, tumekaa wiki mzima, tumeipiga msasa, sasa iko tayari. Hivi karibuni tutawakilisha katika bunge.
When you look at even the provision of 10 days, is it adequate to offer justice to the parties involved?
Kuafikiwa kwa mabadiliko hayo huenda kuwapa afueni aliyekuwa gavana Nairobi Mike Mbuvi Sonko, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, huku spika katika bunge la seneti Amason Kingi akariri uwepo wa haja ya sheria zitakazoimarisha ugatuzi.
It is extremely painful to handle an impeachment motion in the Senate and to forestall many impeachment in this country and in the county assemblies. We have decided to empower the Devolution Committee, not just to wait until they receive impeachment motions, but to go handle issues before they get to the level where governor gets impeached.
Former Governor Sonko, they were condemned forever. Now they can no longer hold most of these public offices. And that's why I want to say that the impeachment procedure bill that is coming will be addressing some of those issues.
Kumbuka kwamba wale magavana ambao walizuiliwa kuwania katika uchaguzi uliopita kwa sababu walikuwa wametimuliwa katika maofisi, ilikuwa ni kwa mujibu wa koti, lakini sisi sababu bunge ndio linatengeneza sheria, ninakubaliana na mawazo haya ambayo yanasema kwamba lazima tubadili ili ukiondolewa uweze uwe umeondolewa katika muhula huo, lakini isikuwe ni eti kwamba maisha milele umeambiwa hutawahi karibiana na uongozi.
Tukio la kubanduliwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza pia limekuwa kigezo, huku bunge la seneti likilenga kuweka muda maalum wa kuanzishwa mchakato wa gavana kubanduliwa afisini anapochaguliwa, sawia na kuhakikisha zoezi hilo haliingizwi siasa.
Case in point is the recent Meru impeachment, of which I served as a member of that special committee. When you look at the issues that were brought in, they also give us an avenue of looking at, was that the right way to go about it?
I agree with the proposal that let us make it clear in law about an impeachment procedure and what is the length of an impeachment. Once impeached, you cannot serve until when.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale na mwenzake wa Nyeri Wahome Wamatinga wamesema kufanyiwa mabadiliko ya sheria hiyo kutakaza kamba vigezo vinavyohitajika ili kuwabandua magavana afisini na kushinikiza uwiano kati ya magavana na wawakilishi wadi.
Sijasema akae hapo aibe. Tumefanya sheria ya kuhakikisha kwamba kila mtu ashike majukumu yake. Gavana apewe nafasi yake, MCAs, Senate, so that isikae kama hizi maofisi ziliwekwa ili watu wapigane.
Ukiangalia hata vile impeachment zinazofanyika katika county assembly na katika Senate pia, mara nyingi ni mambo tu ya kuna siasa pia saa zingine uingilie.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.